Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Leadership Mindset 360 au kwa Kiswahili kipindi chetu cha uongozi, na nakushukuru sana kuweza kuungana na sisi tena leo. Katika maisha huwezi kutatua tatizo usilolifahamu. Kama una shida kubwa au unapitia kwenye changamoto, kabla hujapatia changamoto hiyo suluhisho, lazima uijue kwanza hiyo changamoto yenyewe, ndipo unaweza ukabuni jibu au suluhisho lake. Na nikukaribishe kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kuweza kuungana na sisi. Unaweza ukasubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia mafundisho haya yanapokuwa yameachiliwa, kwa sababu kwenye darasa hili tunajifunza vitu mtambuka vinavyohusu maisha yetu sisi kama viongozi, lakini tuongozao kwa namna ya kipawa, na kwa sababu kipawa ndo entry point, ndo mlango unaotupeleka kwenye uongozi, na tunaamini kwamba kila mtu yuko na kipawa. Kwa sababu hiyo darasa hili linalenga kuamsha vipawa hivyo na kuvifanya vifanye kazi na kisha kutupelekea kuwa viongozi katika maeneo yetu ya vipawa. Sasa leo nianze kwa kusoma kumbukumbu iliyoandikwa na kiongozi mmoja ambaye amewahi kuwepo duniani, ambaye alifundisha katika enzi za uhai wake mambo ambayo yanaweza kutusaidia. Nitanukuu katika kitabu ambacho kinasomwa na wengi, kitabu ambacho kinaitwa Biblia, na ni kwa sababu ninaamini kwamba mambo yaliyoandikwa humo yanafaa kuwa msingi wa mafundisho yetu au msingi wa darasa letu. Mathayo ni mmoja wa wanaume 12 ambao katika maisha yake ya uhai alitembea na kufanya kazi na Yesu Kristo, na yeye kama mmoja wa mashahidi aliandika mambo fulani kuhusiana na tukio moja ambalo lilitokea enzi hizo za huduma ya huyu Yesu. Katika sura yake ya 25 kuanzia mstari wa 14, aliandika kwa kusema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wa. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Nataka leo tujifunze kidogo kutoka kwenye maandiko haya au kutoka kwenye huu mfano ambao umetolewa na Yesu katika moja ya masomo yake alipokuwa anafundisha. Na bila shaka kama kungekuwa na haja ya kuweka kichwa cha somo, angeweza kuandika umuhimu wa kutumia talanta uliyopewa, umuhimu wa kutumia kipawa ulichopewa, umuhimu wa kutumia rasilimali, kutumia mtaji uliopewa, kwa sababu kwenye mfano huu hizi talanta ni sawa na pesa ya mtaji, ni sawa na pesa ya mtaji. Kwa huyu bosi alikuwa na hela ya kutosha tu, akawaita wafanyakazi wake, inaonekana alikuwa ameshawasoma, anajua kila mmoja na uwezo wake. Akamtazama huyu akampa talanta 5, tuseme kama milioni 5, akampa mwingine talanta 2 au milioni 2, na akampa mwingine talanta 1 au milioni 1. Alivyowapa hao, alivyowapa mtaji, akaondoka kasafiri. Baadaye akarudi, alivyorudi akawaita akasema, leteni mahesabu hapa. Yule aliyekuwa amepewa milioni 5 akawa ametengeneza faida ya milioni 5 nyingine. Yule aliyepewa milioni 2 akatengeneza faida ya milioni 2 nyingine. Lakini yule aliyepewa milioni 1 yeye akairudisha milioni 1 kama ilivyo, na akawa na sababu nyingi ambazo ninataka nizizungumze jioni ya leo ili tuweze kujifunza pamoja katika hili darasa la uongozi. Kumbuka kwenye darasa la uongozi tunaongoza kwa kuwatumikia watu na tunatumika kwa kupitia vipawa ambavyo Mungu ametupa, na vipawa hivyo tunapokuwa tunavitumia kuwatumikia watu vinatufanya tuwe na ushawishi. Ushawishi unatokana na huduma, ushawishi unatokana na mafao, ushawishi unatokana na ile faida ambayo watu wengine wanaipata kupitia sisi. Tunapokuwa na huo ushawishi, baadaye tunakuwa viongozi katika lile eneo la vipawa vyetu. Sasa kwa muktadha wa darasa la viongozi ambalo linategemea sana namna na mtu anavyotumia kipawa, hili somo la leo linatuhusu sisi sote. Na hapa kama ambavyo mfano huu umesema, kila mmoja kati ya wale watumwa alipewa talanta, kila mmoja alipewa mtaji. Kama vile ambavyo tumesema, hakuna mtu hata mmoja alikuja duniani akiwa mikono mitupu, hata mmoja. Hata wewe msikilizaji wangu, nawe pia kuna kitu ulipewa. Watu ambao unapishana nao barabarani, wawe ni maskini, wawe ni matajiri, kila mtu kuna kitu alipewa. Kuna zawadi ambayo Mungu alimfungashia ndani yake wakati anakuja duniani, ili atakapokuwa anaitumia ile zawadi, anaigawa kwa wanadamu wengine, basi wanadamu wengine watamuona yeye ni wa thamani, na watakapomuona yeye ni wa thamani watamthamini kwa sababu ya ile faida wanayoipata kutokana na ile zawadi anayoigawa. Mwisho wa siku yeye akiigawa ile zawadi kwa uaminifu na katika viwango ambavyo Mungu Mwenyezi Mungu alikusudia, yule mtu atakuwa na ushawishi katika ule muktadha wa zawadi yake na atakuwa kiongozi. Sasa kwa mfano huu mimi nimetafakari sana, nikajiuliza swali, katika hawa watu watatu ambao walipewa hii mtaji au walipewa hii talanta, kwa nini ni yule aliyepewa talanta moja au yule aliyepewa milioni 1 kama nilivyotoa mfano ndiye ambaye hakuitumia ile talanta yake, aliichukua akaificha mahali? Kwa nini sio yule aliyepewa talanta 5 au milioni 5? Kwa nini sio yule aliyepewa talanta 2 au milioni 2? Kwa nini tukutane na huyu mtu aliyekuwa amepewa milioni 1 au talanta 1 kwamba ndiye ambaye eventually hakuitumia ile talanta? Sasa mimi kama mwalimu katika darasa hili la viongozi nilitaka tutafakari pamoja mambo ambayo ni ya msingi na yanamhusu kila mmoja wetu, na kwa uhakika ukifuatana na mimi utagundua kwamba yanachangia pakubwa kwa nini watu wengi tuna machozi, kwa nini watu wengi tumechapika, kwa nini watu wengi hatuthaminiki katika jamii zetu. Sisi hatuna ushawishi kwenye jamii yetu, wala sisi sio viongozi kwenye jamii yetu. Na kama sisi ni viongozi, basi ni viongozi hohehahe. Nikagundua kwamba uhohehahe tulionao katika maeneo yetu ya uongozi unachangiwa kwa sehemu kubwa sana na namna ambavyo tunatumia talanta tulizopewa na Mwenyezi Mungu wakati tunakuja duniani, namna ambavyo tunatumia vipawa tulivyopewa na Mwenyezi Mungu, namna tunavyotumia ule upekee ambao kila mtu anao. Kila mtu anao upekee. Namna tunavyoutumia huo upekee ndicho kinachopima ushawishi wetu kwenye jamii yetu, ndicho kinachopima mguso wetu kwenye jamii, na ndicho kinapima uongozi wetu kwenye jamii. Sasa tukirudi kwenye somo letu, huyu bwana aliyepewa talanta moja au milioni 1 hakuweza kuitumia. Alisubiri bwana wake amerudi, akaitoa kama ilivyokuwa, akadhani kwa kufanya hivyo bwana wake atamfurahia, au atamshukuru. Na lakini tumesoma wote kwa pamoja vile ambavyo bwana wake hakumfurahia na kulikuwa na adhabu kwa yeye kushindwa kutumia vema ule mtaji aliopewa. Sasa mambo makubwa matatu ambayo unayaona kutoka kwa huyu mtu ambaye hakutumia talanta yake vizuri. Na mambo haya makubwa matatu uyasikilize vizuri, huenda ni mambo ambayo pia yamekusababisha wewe usitumie talanta, usitumie kipawa, usitumie ule upekee wako ulionao. Huenda haya mambo matatu ndiyo yamepelekea na wewe usitumie ile uniqueness, usitumie ule upekee ambao Mungu aliweka ndani yako. Jambo la kwanza, huyu mtu aliyepewa talanta moja alikuwa na shida kubwa moja ya kudharau kile alicho nacho. Nina uhakika huyu bwana aliposafiri, maandiko hayajasema kwamba alikaa miaka 5 au 10 au 20. Sitaki kuamini kwamba huyu bwana aliyechukua talanta ile moja akaificha kwamba alienda kukaa kakunja mikono. Mimi ninaamini alikuwa busy, alifanya vitu vyake, alitazama akaona, bwana huyu jamaa amenipa talanta moja hii, mimi ngoja niendelee na mambo yangu. Kwa hiyo akafanya mambo yake mengine, asitumie kile kipawa ambacho alikuwa amepewa, asitumie ile talanta aliyopewa na bwana wake. Akawa bize na mambo mengine, akadharau kile ambacho amepewa na akafanya vitu vingine. Na inawezekana alifanikiwa katika hivyo vitu alivyokuwa anavifanya. Lakini kumbuka, bwana wake alipokuja kwa ajili ya kuomba mahesabu, aliomba mahesabu ya kile alichokuwa amewekeza kwao, sio kile kingine ambacho waliamua kukifanya. Vivyo hivyo katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu atatutaka tutoe mahesabu kwa kutumia ile hazina aliyokuwa ameweka ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo zawadi ambayo ukiigawa kwa watu italeta mguso. Hiyo ndiyo zawadi ambayo Mungu aliona watu wanaihitaji. Ukifanya vitu vingine nje ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliwekeza kwako, maana yake umejiongeza kimakosa. Na hapo ndipo tunakutana na watu ambao wanaitwa watu waliofanikiwa kushindwa, au kwa kizungu success failures. Watu waliofanikiwa in a wrong direction, wamefanikiwa katika eneo ambalo sio la kwao. Sasa huyu bwana alidharau ile talanta moja, alidharau kile kipawa chake, akaona sio cha thamani. Pengine huenda alijiambia kama kingekuwa cha thamani, pengine labda ningepewa na mimi kikubwa. Kwa sababu nimepewa kimoja kidogo, inawezekana hiki hakina thamani, akakiweka pembeni. Kama vile ambavyo wengi wetu tumedharau zile hazina na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, hatuvitumii. Tunang'ang'ana kufanya vitu vingine ambavyo viko nje ya lile eneo ambalo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa na hazina kwake. Na nimezungumza hili katika masomo yaliyopita kwa upana. Kwa nini watu wengi pia hawana furaha? Ni kwa sababu they are excelling, they are succeeding in a wrong direction. Wanafanikiwa katika upande usio sahihi. Wameacha vipawa vyao, wameacha karama zao, wameacha zile talanta ambazo Mwenyezi Mungu amewawekea, wakaanza kufanya vitu vingine nje ya kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia wafanye. Kwa hiyo huyu bwana aliyekuwa na talanta moja au aliyepewa milioni 1 alidharau thamani ya ile milioni 1, ya kwamba haiwezi kufanya chochote, akaifukia, hakuitumia. Lakini bwana wake baadaye alikuja akamdai na akamwadhibu kwa sababu alipewa mtaji, hakutumia mtaji. Swali la msingi, wewe hapo ulipo, Mwenyezi Mungu aliweka mtaji gani ndani yako? Kumbuka unao mtaji, kuna kitu ambacho unapenda kukifanya. Siku ile nilizungumza namna ya kujua kipawa chako. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kutufuatilia kwenye darasa hili, unaweza ukapekua masomo yaliyopita. Nilizungumza namna ambavyo unaweza ukajua kipawa chako, ili ukishakijua basi utembee nacho hicho. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba watu wengi hawajui vipawa vyao. Hata wale walipojua vipawa vyao wakavidharau, kwa sababu pengine vilionekana havina thamani, vilionekana havifai.
Na kwa sababu walidharau vipawa vyao, wamekosa nguvu ya ushawishi. Kwa sababu kumbuka, kitakachokufanya uwe na ushawishi ni wewe kuisavu ile gifti, ni wewe kugawa ile zawadi. Ukigawa zawadi ndo unakuwa na ushawishi, ukipata ushawishi ndo unakuwa kiongozi, kwa sababu uongozi ni ushawishi. Kwa hiyo huyu bwana aliyepewa talanta moja alidharau ile zawadi, alidharau ule mtaji aliyopewa na bwana wake, na kwa sababu hiyo akaadhibiwa kwa kutokutumia vizuri kile alichokuwa amepewa. Wewe je, unakumbuka umepewa nini? Na je, ni kwa kiwango gani unatumia kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine? Jambo la pili, huyu bwana aliyepewa talanta moja akaenda kuifukia, alikuwa na shida kubwa tulionayo sisi, shida ya kujilinganisha na wengine. Tunaita the devil of comparison. Unapoanza kujilinganisha na watu wengine, ndipo ambapo unaanza kusema moyoni ya kwamba wengine wamebarikiwa, mimi sijabarikiwa, wengine wamependelewa, mimi sijapendelewa. Unaanza kuthamini vile walivyo navyo wao, unadharau vile ulivyo navyo wewe, unaacha kutumia vile ulivyo navyo wewe, unaanza kutamani vile vya wengine, kwa sababu hujaona thamani ya vile ulivyo navyo, umevidharau, na kwa sababu unajilinganisha na watu wengine. Hili ni tatizo kubwa kwetu sisi tunaoishi sasa hivi. Tunaishi katika ulimwengu wa ushindani ambao mtu akijenga nyumba ya namna hii naona jenga hiyo hiyo, akivaa nguo hii naona vaa hiyo hiyo, akienda kusoma kozi naona soma kozi hiyo. Kwa tunaishi kwa kuigiliziana na kukopelezeana. Tumekuwa ni kama photocopy, ukitazama ni kama nakala, ile originality haipo. Yule watu kutumia ile hazina, kile kipawa halisi ambacho Mungu aliweka ndani yao, watu hawatumii. We are busy copying and pasting from our friends, copying and pasting from our neighbors, copying and pasting from our schoolmates and our classmates. Ndo shida yetu kubwa, tuna karoho ka kufananisha na watu wengine. Hili andiko tulilosoma linasema yule bwana, yule bosi aliwagawia wale watu kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anapogawa hizi zawadi kwa kila mtu, anapogawa hizi vipawa, anapogawa hizi talanta, anaangalia uwezo wako, anajua unachoweza, anajua your capacity, anajua power zako. Atakachokupa hata kama ni kidogo, kina match na ule uwezo ulioko ndani yako. Ukianza kufanya mambo ambayo hayaendani na kipawa chako, hayaendani na uwezo wako, maana yake unatumia nguvu ambayo hauna, na ndio maana wengine wanaishia kuwa wachawi. Mtu anatembea na hilizi, anabidi aende kwa mganga, amzindike, aloge biashara, afanye hivi na hivi, kwa sababu anafanya kazi kubwa kuliko uwezo ambao Mwenyezi Mungu aliuweka ndani yake. Sasa ujumbe hapa mkubwa mahususi kabisa, usijilinganishe na wengine. Ukianza kujilinganisha na wengine, unapoteza ule upekee wako, unapoteza ile uniqueness yako, unapoteza mtaji wako wa ushawishi, kwa sababu watu wakikutazama hawaoni ile originality, hawaoni ule uasili. Mambo yako yanakuwa ni ya kuigiza, na ukianza kuigiza, manake moyo wako hauko hapo, na moyo wako usipokuwa hapo hakuna ushawishi, na ushawishi usipokuwepo huwezi kuwa kiongozi. Kosa lako ni kwamba unajilinganisha na watu wengine, unajilinganisha na watu uliosoma nao, unajilinganisha na watu wa mtaani kwako, unajilinganisha na watu wa umri wako, unajilinganisha na watu unaosali nao, unajilinganisha. Wewe uko kwenye mashindano ya kujilinganisha na watu wengine, kama ilivyo kwa huyu mtu aliyepewa talanta moja. Baadaye bwana wake alimwadhibu, hakumpenda kwa sababu maisha yake na muda wake aliotumia mwingi kwa kujilinganisha na wale wengine ambao walikuwa wamepewa talanta tano na talanta mbili. Sababu ya mwisho ambayo ilimpelekea huyu bwana akashindwa kutumia kipawa, akashindwa kutumia talanta ambayo bwana wake alikuwa amempa, alikuwa na visingizio vya kutosha. Hebu sikiliza alivyojibu wakati anaulizwa habari ya uwekezaji. Akasema, unajua mimi nilifahamu kwamba wewe bwana Wewe unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya, nilijua wewe ni mtu mgumu. Kwa hiyo mimi nikaona bwana, isiwe shida, nikachukua ile talanta mimi nikaenda nikaificha. Ana sababu za kutosha. Ana sababu kwa nini hatumii kipawa chake. Ana sababu kwa nini hatumii talanta yake. Ana sababu kwa nini hatumii zile gift ambazo Mungu amempa. Kama ambavyo iko kwako pia. Hapo ulipo umeshajua kabisa gift yako ni hii. Umeshajua ni wapi ambapo kipawa chako kilipo. Pale ambapo ukifanya moyo wako unafurahia, unapenda. Pale ambapo ukifanya unasikia satisfaction. Pale ambapo kipawa chako kinakuletea amani unapokitumia, unapajua. Lakini umekataa kutumia kipawa chako, umekataa kutumia ile gift, kugawa ile zawadi. Kwa nini? Kwa sababu umejawa visingizio. Watu wengi wana visingizio. Baba yangu hakunisomesha, mama yangu hakunisomesha, mjomba wangu hakunisomesha, ndugu zangu walinikataa. A lot of excuses kwa nini hawatumii vipawa. Kumbe kipawa kile ambacho Mungu aliweka ndani yako ungeanza kukitumia, kama tulivyoona kwenye masomo yaliyopita, ungefika mbali. Lakini kwa sababu umechagua kuweka visingizio, excuses, kipawa kile kimelala ndani yako. Ukiulizwa na mtu yeyote, una sababu kwa nini utumie kipawa chako, una sababu kwa nini umekiweka tu kapuni, una sababu kwa nini ile talanta umeifukia kwenye ardhi, una sababu lukuki, na sababu zote sio za kweli, ni visababu au visingizio. Huyu mtu aliyepewa talanta moja au aliyepewa milioni 1 kama nilivyotoa mfano huo, alishindwa kutumia kipawa chake kwa sababu alitafuta visingizio vya kuto kukitumia, alitafuta sababu za kuto kukitumia. Na mimi nikushauri jioni ya leo, badala ya kutafuta sababu ya kuto kutumia kipawa, tafuta sababu ya kukitumia, tafuta sababu ya kusavu ile zawadi. Usife na zawadi yetu uliotuletea. Mungu alikuwekea zawadi ili uje utusaidie, usikae nayo mpaka ukafa nayo. Hakikisha unatumia zawadi yako. Kwa kuhitimisha, nikukumbushe, ili uweze kutumia kipawa chako, epuka makosa haya matatu. Kosa la kwanza, epuka kudharau hicho kipawa. Usikione hakifai, hata kama ni kadogo. Hapo huo ndo mtaji wako, hicho ndo utajiri wako, ako kadogo. Usidharau kipawa ulichopewa na Mwenyezi Mungu, kitakutoa. Jambo la pili, epuka kujilinganisha na wengine. Unapoanza kujilinganisha na wengine wakati uwezo walionao sio uwezo wako, unakuwa unapoteza fursa ya kutumia uwezo wako. Unajikuta unaanza sasa kuwaigilizia hao. Ukijilinganisha na wengine siku zote utajiona wewe ni mdogo, wao wataonekana ni matajiri sana, wao wataonekana wana akili zaidi kuliko wewe, wataonekana wanabarikiwa zaidi kuliko wewe. Matokeo yako unaanza kuiga, unakopi na kupesi kutoka kwao, unaacha kipawa chako. Lakini jambo la tatu, epuka siku zote visingizio. Kama ukikuta kuna visababu vinakuandamaandama vya kwa nini usitumie kipawa hicho, tafuta sababu ya kwa nini ukitumie. Kumbuka, kipawa sio cha kwako, ulipewa na Mwenyezi Mungu ili uje utuhudumie sisi wanadamu, na utadaiwa. Mwenyezi Mungu atakuuliza ulitumiaje kile kipawa nilichoweka kwako. Lakini kwa muktadha wa darasa la viongozi, tunaongoza kutumia kipawa, na kipawa hicho lazima kiwekwe kazini, lazima uanze kukitumia ili kiweze kutoa matunda yaliyotarajiwa. Mpaka wakati mwingine, fuatana nami katika masomo yanayofuata. Usisahau kusubscribe. Masomo haya ni ya muhimu sana, yatakusaidia. Mungu akubariki. Shalom, shalom.